Kuna sababu kubwa mbili za kwa nini watu wengi wanaferi katika biashara wanazozianzisha. Yamkini na wewe ulishawahi kupoteza mtaji huko nyuma ulioutunza kwa tabu sana, au pengine unatamani kuanzisha biashara lakini haujui ni namna gani ya kuifanya hiyo biashara kwa usahihi ili usiupoteze mtaji wako ulioutunza kwa tabu sana. Zipo sababu kubwa mbili zinazowafanya watu wengi waferi katika biashara wanazozianzisha. Nisikilize kwa makini sana, naweza nikakuokolea huo mtaji wako wa milioni 5, 10, 20 mpaka 100. Sababu ya kwanza, watu wengi wanakosea kuchagua biashara ya kufanya. Mungu kabla hajakuleta kwenye hii dunia aliona kuna changamoto iliyompa sababu ya kukuumba. Changamoto hiyo ndo unaifanya, unaitatua katika jamii, ndio watu wanakupa pesa. Sasa watu wengi unakuta ni samaki walitakiwa kuwa majini, wanalazimisha kupanda miti kama nyani. Wengine ni ndege walitakiwa wawe angani, wanalazimisha kuogelea kama samaki. Watu wengi wanafeli katika biashara kwa sababu wameingia katika biashara ambazo hawajaumbiwa kufanya. Kwa hiyo moja ya msingi mkubwa wa kufanikiwa katika biashara ni kujitambua wewe uko duniani kufanya nini, unapaswa kutatua changamoto gani ili watu waweze kukupa pesa. Sababu ya kwanza inayofanya watu wafeli katika biashara wanazozianzisha, wamekosea kuchagua biashara ya kufanya. Kila mtu ana eneo lake la kutawala na kujidai. Unapochagua biashara ya kufanya ni muhimu ukajua wewe unachagua kufanya biashara ambayo je, iko kwenye eneo lako la kutawala na kujidai. Kama ambavyo wengine eneo lao la kutawala na kujidai ni kwenye biashara ya kilimo, kilimo biashara, wengine ni kwenye biashara ya mziki, wengine ni biashara ya filamu kama Lamata wa Jua Kali, wengine ni kwenye biashara ya ufugaji. Wewe eneo lako la kutawala na kujidai ni lipi? Ndipo ufanye biashara huko. Ukifanya biashara kwa kuzingatia eneo lako la kutawala na kujidai, ukifanya biashara kwa kuzingatia passion na ugenius ulionao, basi utatumia muda kidogo na rasilimali kidogo na utafanikiwa kwa haraka sana. Wengine wanaweza wakakuona kama una bahati vile, kumbe ulifanya kwa kujitambua. Sababu ya pili, ukiachia hiyo ya kujua biashara ya kufanya, inawafanya watu wengi wafeli katika biashara wanazozianzisha ni ushindani katika biashara au competition. Watu wengi hawajui kudili na ushindani katika biashara. Watu wengi wanaanzisha biashara wakiwa hawajui wana upekee gani wanaopeleka sokoni. Unapoanzisha biashara yoyote, iwe ni ya nguo, ya kuuza vyombo, ya kuuza simu, lazima ujue kuna watu wamekutangulia ambao wana mtaji mkubwa kuliko wewe, wana uzoefu kuliko wewe, wana royal customer kuliko wewe. Lazima ujue wewe unakuja na upekee gani. Kabla hujaanzisha biashara, lazima ufanye kitu tunakiita market research na uwe na market intelligence. Ujue unaleta upekee gani sokoni, au tunaita competitive advantage au unique selling proposition. Hivi ni vitu ambavyo unapaswa kujiandaa navyo. Kwa lazima ujue upekee unaoleta sokoni. Ukianzisha biashara bila kufanya competitive analysis, lazima ufeli kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo zipo hizo sababu mbili zinazowafanya watu wafeli kwenye biashara wanaoanzisha. Ya kwanza ni kutokujua biashara ya kufanya, ya pili ni ushindani katika biashara. Sasa bwana, habari njema ni kwamba kwa kutambua umuhimu wa maarifa ya biashara au akili ya biashara, nimekuandalia darasa la biashara la siku 10 ambalo litakufundisha haya mambo mawili: namna ya kutambua biashara ya sahihi ya kufanya ulioumbiwa kufanya, ambayo utatumia mtaji kidogo na utapata matokeo makubwa. Lakini pia nitakufundisha jinsi ya kudili na ushindani katika biashara, jinsi ya kutengeneza competitive advantage ili uweze kuwashinda washindani wako. Darasa hili ni la siku 10. Kumbuka darasa la biashara ninalifanya mara moja kwa mwaka. Kwa ukikosa darasa hili la mtandaoni, basi tutabadi mpaka tena siku nyingine mwaka 2026. Kwa hili ni darasa ambalo sio la kukosa. Na darasa hili ni 30,000 tu kwa siku zote 10, lakini watu watakaolipa kabla ya tarehe 1 ya mwezi wa tatu watalipa 20,000 badala ya 30,000. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawahi mapema, na watu 30 wa mwanzo kujiunga nitawapa vitabu vya biashara bure kabisa ambavyo vimenisaidia mimi kuwa na akili ya biashara. Nitakupatia wewe bure ikiwa utakuwa ni miongoni mwa watu 30 wa mwanzo kujiunga. Na ndani ya darasa hili nitakufundisha mambo mengi ikiwemo jinsi ya kuchagua biashara sahihi ya kufanya. Nitakufundisha mbinu 6 za kupata wazo bora la biashara litakalokulipa, linaloendana na wakati na mazingira uliopo. Nitakufundisha pia jinsi ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara, kwa sababu mtaji umekuwa ni changamoto sana. Unaweza kuwatumia ndugu jamaa na marafiki kupata mtaji, lakini pia kuna njia moja ya uhakika ambayo ninaitumia itakayokupa mtaji wa uhakika na urahisi wa kupata mtaji. Lakini pia nitakufundisha katika darasa hili jinsi ya kupanga bei itakayovutia wateja na kukupa faida. Kuna watu wanakosea sana kupanga bei, wanafukuza wateja. Kuna watu wanapanga bei zinazowapa hasara. Lakini pia nitakufundisha jinsi ya kupata jina zuri kwa ajili ya biashara yako. Yaani biashara inaanza na jina mzee. Yaani jina ni kila kitu kwenye biashara. Jina lina uhai katika biashara. Lakini pia nitakufundisha jinsi ya kupata jina la biashara, jinsi ya kupata jina kwa ajili ya kampuni unayotaka kuanzisha. Lakini pia nitakufundisha jinsi ya kuchagua eneo la biashara. Kuna watu wamefeli kwenye biashara sio kwa sababu nyingine yote ile, kwa sababu walikosea kuchagua eneo la biashara, business location. Kuna vitu kama 10 vya kuzingatia unapochagua business location. Lakini pia nitakuzingatia principles za kuzingatia unapotaka kuajiri. Bila shaka utakapoanzisha biashara Mwenyewe, kuna watu utakaotaka wakusaidie. Kwa hiyo nitakufundisha mambo ya kuzingatia unapotaka kuajiri mfanyakazi au wafanyakazi ili waweze kukusaidia kutimiza maono na malengo ulionayo. Hayo ni baadhi tu ya mambo mengi tutakayojifunza kwa siku 10. Kumbuka, hili ni darasa la mtandao na darasa hili kwa siku zote 10 ni 30,000, lakini ukilipa kabla tarehe 1 mwezi wa 3 utalipa shilingi 20,000 badala ya 30,000. Na watu 30 wa mwanzo kujiunga watapewa vitabu bure vya biashara ambavyo vitakusaidia kufanikiwa. Karibu sana bwana katika darasa hili, wasiliana nami kupata kuwai ofa hizi kwa namba za simu 0744 12 66 40, 0744 12 66 40. Karibu sana, nitafurahi kukuunga. Na ukishashiriki darasa hili likiisha, nitakuunga kwenye grupu langu ambalo utajifunza kwa miaka yote bure kabisa. Hili ni darasa grupu ambalo nitakuunga, nitakupa fursa kuwa karibu zaidi na mimi. Asante sana, ni matumaini yangu hautakosa fursa hii ambayo inatokea mara moja tu kwa mwaka. Asante.